Kazi yao Mbotela zitasikizwa. Tuangazie taarifa nyingine hapa jijini Nairobi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amemshutumu mdhibiti wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o kwa kuzitaka serikali za kaunti kukoma kutoa ufadhili wa masomo kwa njia ya basari, akisema hatua hiyo itaathiri masomo katika kaunti nyingi nchini. Akizungumza katika kanisa la Christ of Africa, Gavana Sakaja amesema takriban wanafunzi 124,000 wataathirika katika kupata elimu katika kaunti ya Nairobi. Isitoshe, Sakaja amesema iwapo agizo hilo litatekelezwa, wanafunzi kutoka familia maskini hawataenda shuleni. Semi za Sakaja zilitiliwa mkazo na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Nairobi, akiwemo mbunge wa Makadara George Aladwa na wawakilishi wadi.
Nataka muombe yule control of budget arudi line kidogo. Alisema tuache kupeana basari na tusipeane scholarship. Saizi niko na watoto 1500 wako kwa scholarship ya governor. Nasomesha form 1 hadi form 4. Sasa ikikatika form 2, huyo mtoto ataenda wapi? Si mliona ile circular alitoa? Si tunasaidia watu wasome? Ideally kule mbele elimu inafaa iwe bure kabisa. But kwa sasa nimeona vile haiko hivyo. Utaangalia mtoto anaumia, wewe unafikiria kwenda kutunga sheria nyingine mpya. Si unasaidia kwanza ule umeona ako na shida. In the last 2 years tumetoa more than 1.8, actually 2 billion shillings kwa watoto wetu wa Nairobi ili waweze kusoma kwa secondary, kwa primary. Na hiyo in 2 years nimefanya 2 billion.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine na ni kwamba